Na kwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi pamoja na Wema Isaac Sepenga Sepetu. Na hapa Mange Kimambi bwana ameweza kupata video ambayo Wema Sepetu bwana alikuwa akiombwa na mashabiki aweze kuimba wimbo wowote wa Diamond Platnumz, lakini Wema Sepetu akawa amekataa na kusema yeye hamtaki Diamond bali anamtaka Jeshi, anamtaka HARMONIZE. Unaona bwana, so kuna watu ambao hawajapenda hicho kitu Wema Sepetu kusema simtaki Diamond Platnumz, namtaka Jeshi. Unaona bwana, simtaki Diamond Platnumz, namtaka Jeshi, na akasema kama kuna mtu amechukia basi apande jukwani wapigane. Unaona bwana, lakini hawezi kuimba wimbo wowote kutoka kwa Diamond Platnumz, labda aimbe wa HARMONIZE. Kwa kuna watu wamependa kwamba wana Wema Sepetu anamkubali Jeshi na nini, lakini pia kuna watu wamemind kwamba why amkane Diamond Platnumz mbele za watu. Juma Lokole alikuwa ni mtu wa kwanza ambaye alikuja kukosoa na kusema kwani yeye nani anamtaka? Kwani yeye nani anamtaka? Kwa hiyo Juma Lokole ikaonekana kama rohoni ameumia kile kitendo cha Wema kumkataa Diamond Platnumz mbele za watu baada ya kutakwa aimbe wimbo wote wa Diamond Platnumz. Unaona bwana, so nadhani tuangalie hapo jamani video ambayo sasa imeweza kupostiwa ikimuonesha Wema Sepetu akiwa anatakwa na mashabiki aimbe wimbo wote wa Diamond Platnumz, lakini Wema akakataa na kusema bwana, mimi sitaki kuimba wimbo wa Diamond, nataka wimbo wa HARMONIZE.
Sasa nyimbo ya Diamond mimi nifanye nini? Naona mambo yenu. Wengine wanasema ni muimbe Jeshi, wengine wanasema ni muimbe Diamond. Nyinyi mnamtaka Mondi, mimi simtaki Mondi. Kama mnaweza njooni hapa tupigane, mimi simtaki Mondi.
Sasa Mange Kimambi akawa ameona ile story. Baada ya kuona ile story akaja naye akaweka neno lake. So kabla ya yote tuangalie hapo jamani video. So kama ambavyo tumetoka kuangalia, Wema Sepetu akaja akasema, Mange Kimambi akaja akasema Wema Sepetu simtaki Mondi, eti anamtaka Jeshi. Anasema kwa hiyo imefikia huku hata nyimbo za Diamond Platnumz Wema hataki kuimba wala kuzisikia. Kuweka emoji za kujiuliza kwamba bwana, imefikia huku Wema Sepetu leo hataki kusikia wala kuona wimbo wa Diamond Platnumz. Yakaja akasema ametumika vya kutosha mpaka akasema haya. Anasema kwamba ujue there are something, eh? Anasema kwamba ametumika vya kutosha mpaka akayasema haya, ujue there are something behind, ila watu penye udhia penyeza rupia, jasho anakaka, jeshi anajikakamua, hamuoni mpaka anaitwa dadi na binti yake mkubwa Popo. Mwingine akaja akasema kwamba ovyo kabisa kama katahira vile, pombe si chai. Kwa sababu kwamba anatafuta tu kiki huyo kwa nyimbo hizo, kwa sababu kwamba Mama Paula ana mchukuliaje kwani? Unaona bwana. So huyu hapa mwingine akaja akasema, Juma Lokole anasema kwamba anayemtaka yeye nani? Kwa sababu Wema Sepetu amesema Diamond Platnumz hamtaki. Sasa Juma Lokole hapa anasema kwani Diamond Platnumz yeye anamtaka? Kwamba anayemtaka yeye Wema Sepetu ni nani? Juma Lokole mbona amevunja kabisa urafiki na Wema wakati Wema ndo aliyemtoa Juma Lokole. Lakini Juma Lokole inavyoonekana ni kwamba mtu yoyote ambaye yupo against na Diamond Platnumz basi inavyoonekana ni kwamba Juma Lokole anamalizana naye. Sasa tumsikilize hapa Wema, alafu DJ ndo kusomea hapa maoni ya watu wanasema nini. So kama ambavyo tumetoka kumsikiliza Wema, anasema simtaki Diamond Platnumz, namtaka Jeshi. Watu woyo. So Juma Lokole akaja akasema anayemtaka yeye nani? Kwanza ncheke mie. Akaja akasema akimtaka Whozu inatosha. Sasa kwamba ila Juma Lokole unateseka kweli. Kwani ni lazima jamani? Akaja akasema Juma na comment kwa hasira. Mwingine akaja akasema pia kwamba Juma Lokole mbona makasiriko? Kwani lazima ukimtaka wewe sinatosha? Au ndo unamtaka wamtake, au ndo unataka wamtake wote?
Akaja akasema kwamba anasema Domo sasa hivi hana tofauti na Bwana Misosi, mtoke vipi? Kashachuja kimziki, aendelee tu kula unga basi, mziki kwisha habari yake. Konde Gang for life. Kwa sababu kwamba utafikiri atapewa renji na Konde. Kwamba anafikiri atapewa renji na Konde. Yakaja akasema kwa kweli akwende tu, Mondi wetu amwache, hamtaki. Baba mwingine pia akaja akasema huyu naye hebu atupishe, aliongea vingi sijui damu kwenye vidole, sasa kachoka. Anasema kwamba Diamond Platnumz yuko busy na life yake, imebidi na yeye afate maisha yake. Kwa sababu kwamba bado anateseka huyu chizi kwendra. Kwa sababu kwamba angekuwa na yeye anatakwa kwamba angekuwa na yeye anatakwa angeenda Zenji. Huyu mwingine akaja akasema huyu naye nyota yake ilishaisha, ilishabaki jina tu. Akitoka hapo anaenda eti aende jamani, hapa ameandika kidogo matusi. Akaja akasema yani wewe huyu hawezi kuchuja miaka 2000. Yani kama umesimama weka mkeka, maana utasubiri sana ise. Akaja akasema kila kitu kina mwisho, kachuja sio wema tu wa miaka, sio wema wa miaka ile. Akaja akasema alifika Dodoma kila mtu akasahau na Shishi Food, kila mtu wema, bora haters wakae, huyu dada hachuji leo. Kwa sababu kwamba nyie maisha yanaenda kasi sana. Hebu angalieni posti yangu ya mwisho ya Wema Sepetu akimzungumza Diamond Platnumz. Mwingine akaja akasema maki hapo kwanza nicheke, maana yeye mwenyewe hatakiwi. Akaja akasema kwamba naweza ropoka hapa mdomo koma mimi, ulimi shika adabu yako. Mwingine akaja akasema hawa vichawa msiolipwa, kwamba haya jamani, vichawa msiolipwa, njooni mkomenti matusi kwa madam. Akaja akasema mji mzito huu jamani, haya Mondi leo hutakiwi. Mwingine akaja akasema kwani Mondi yeye anakutaka? Pita kule na miguu yako kama mwiko wa jera. Watu wana matusi jamani. Tunasema pita kule na miguu yako kama mwiko wa jela. Mwingine akaja akasema kwamba if you don't want Diamond Platnumz but why you still talking about him? Mwingine akaja akasema kwamba watu walimlazimisha sana ise, leteni clip yote, acheni fitina. Akaja akasema sawa, humtaki, kwani Diamond Platnumz yeye kasema anakutaka? Ujinga ujinga tu. Mwingine akaja akasema kwani ni lazima jamani, mbona wabongo pumbavu hivi? Kweli mtu hataki. Haya basi, imbeni nyie. Mwingine akaja akasema kwamba nani kakwambia Wema Sepetu kwamba Diamond Platnumz anataka mizoga? Jamani. Kwa sababu kwamba sasa Diamond Platnumz alituambia alikuwa analala usiku kucha mchana kucha, wanajifungia wote hawatoki yeye na Wema. Sijui walikuwa wanakula nini jamani hii nchi. Kwa sababu kwamba ndo maana tukimwambia ukweli anatublock, maana kila kitu na nyakati zake bwana. Kwamba Wema Sepetu asivi nyakati zake zishaisha au? Kwa sababu kwamba anasema binadamu bwana wamemlazimisha ndio akasema hamtaki. Sasa nyie mnao comment mkiuliza kwani yeye anamtaka, nikiwa ni kuwa vichwa vyenu ni viazi ama maana nyie mlitakaje? Mamburura wakubwa nyinyi. Hapo mwingine pia akaja akasema kwamba ila Watanzania mna shida mahali. Haya bwana, comment yako hapo chini na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.